Sisi taasisi yetu haipo kwenye siasa peke yake, na ndio maana tulitoka katika mfumo wa mama ongea na mwanao, tunasema ongea na mama. Moja ya wasifu wa sisi wote tunaunganisha ile mama ongea na mwanao ni kuhakikisha tunanyanyuana, tunasonga mbele, tunakuwa wazalendo katika taifa hili, tunasonga mbele, tunashikamana, tunasonga mbele. Lakini kikubwa zaidi, sisi wote ni askari wa jeshi la kulinda amani katika taifa letu. Hakuna mtu atakayetoka huko kuja kutuambia taifa nzuri kabla sisi wenyewe hatujaisema Tanzania nzuri. Hakuna, ndugu zangu, hakuna, never. Kama sisi wenyewe tusipobebana, hakuna mtu anayetoka nje akaja kutubeba wala kutuelewesha. Hakuna. Lazima kwanza tujue kwamba sisi wenyewe tuna wasifu wa kulitangaza taifa hili, na kila mmoja ni askari katika taifa hili, na kila mmoja ana kazi ya kumuinua aidha jirani yake, aidha ndugu yake, aidha rafiki yake, kuhakikisha wote tunapata milo mitatu. Ndio tunaolifanya hapa kwa Jacqueline. Jacqueline umri wake ni miaka 23. Nyinyi, is not joking haya mambo. Hivi jiulize wewe uliokaa hapo umeshika kamera, umempa nini Mungu? Jiulize wewe uliokaa baa, zungusha huyo mluke, umempa nini Mungu? Jiulize wewe ambaye unalipa gesti sasa hivi, oh, akija mtu usinigongee. Jiulize umempa nini Mungu? Jiulize wewe unayejenga alafu unasema kwamba kijumba kile umempa nini Mungu? Jiulize wewe unayevaa vizuri unasema huyo kavaa, umempa nini Mungu? Jiulize wewe mwenye mamlaka umempa nini Mungu? Leo Jacqueline anatoka nyumbani kwao, anamwaga mama yake na dada yake, narudi shule, anamwahidi mama yake naenda kupasi. Akiwa njiani mama yake anapigiwa simu katika basi lile uliompakiza Jacqueline. Maana hata watu wa taarifa nao wanakuaga na mikwala. Shekuona mtu wa taarifa kwanza anakuambia, amekupigia simu anakuambia ndugu yangu anza kulia kwanza, niambie naliaje sijui. Hii we niambie kwanza. Kwamba ndugu yangu aliyotupata kwanza kulia, niambie. Wewe unaniambia tu angusha chozi, sijui. Labda kama umeleta pilau nalia. Lakini mamake Jacqueline alipokeaje taarifa ya mwanae ambaye watu 17 wamekufa? Nyie hebu bebeni ile. Bebeni ile. Muibebe ile ya mama ile, ibebeni ile. Kweni nyinyi ibebeni. Ibebeni. Mama alipopata taarifa hii, mama alisogeaje kuambia ndugu wa Jacqueline kwamba mdogo wenu amepata ajali katika 20 au 24 waliokufa ni watu 17. Mungu yu mwema, lakini hali yake sio njema. Mzazi huyu, ibebeni ile, ibebeni. Bado mnamchukua mtoto huyu ambaye anaenda kukaa kwenye wheelchair, ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda kujisaidia mwenyewe. Sijui, lakini kwa matakwa yangu na akili yangu ya kijinga nasema hata boyfriend alikuwa naye kipindi hiki, lakini wazazi labda walikuwa hawajui. Sijui, takwimu tu. Maana vitu vingine bwana vinaenda na takwimu. Takwimu tu. Inaweza kuwa kuna kishikaji kinamsubiri huko shuleni. Au sio bwana? Maana visela viko vingi town. Kimsela nacho kinamsubiri Jacqueline, babu vipi unaingia saa ngapi babu? Watu hapo, au sio uongo mwenzangu? Imeshindikana hii. Ushanielewa bwana? Kwa hiyo mimi nikafika mbali Jacqueline alivyoniita. Kwa ananipigia simu sipokei. Sipokei simu zake. Kwa sababu atoi opening. Anakuambia tu nione.
Ndio utanisikiliza. Na mji huu umeingiliwa sasa hivi, unaweza kupigiwa simu na watu, kumbe watu sio sahihi. Nilivyomuona Jacqueline siku sita, kwanza nikiri katika mtu aliniharibia siku yangu ya maisha yangu ni siku ya kwanza nilivyomuona Jacqueline. Aliniharibia siku yangu kabisa. Nilijiuliza mimi tatizo nini? Mimi na mamlaka gani ya kutokumheshimu Mungu, kumsifu Mungu? Why Jacqueline hivi? Kwa sababu Jacqueline leo asingetuita hapa, tukakaa hapa, tukaanza kujadili hapa. Jacqueline alikuwa anaenda kupambana na shule. Lakini leo ametuita hapa, binti mzuri. Akija hapa kwenye meza hivi, ukimuona Jackie hivi kwa hivi, kwa wanaume wale tuliozaliwa Tarime, Musoma mpaka huku Bukoba, huku kushuka chini huku Tabora, Tabora. Alafu tuliosoma Dubai na Uarabuni huko tunaita Al-Shabaab, Al-Shabaab Sheikh. Sheikh hapa wachi Sheikh. Ndio yale mambo ya haya. Au sema wachi Sheikh, wachi sana tu Jacqueline wewe mambo. Lakini Mungu ndio hivyo. Sasa sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumekubaliana. Serikali ya Samia awamu yake ya 6 ni serikali aliyeinuka atasimama. Narudia hapo. Serikali ya Samia awamu ya 6, aliyeinuka atasimama, aliyelala ataamshwa, aliyetegemea atakula mlo mmoja atakula milo mitatu, aliyesinzia ataamka, aliyeshindwa kutembea kama Jacqueline atatembea kwa gharama zozote zile. Mungu amemwambia kaa chini Jacqueline, lakini Samia anamwambia Jacqueline tutaenda sambamba, japo hiki kidogo tugawane, uonekane nawe mmoja katika watu na usikate tamaa. Sisi wengine tupo, tumekuja hapa. Sio kila kitu kinachokuja hapo muone sijui waziri, muone katibu, muone nani. Mimi Steven na watu waliokaa hapa. Mimi Steven bro ni kama, yani ni kama lidunia fulani hivi nikizungumza unajua. Hey, ni taasisi. Unapoongea kwa niaba ya lazima uwe tough. Sio unaongea ongea tu, lazima uwe tough. Bro, lazima uwe tough. Mimi naongea, naomba baadhi hapa yametajwa makampuni mengine hapo chini ya usimamizi ya Mheshimiwa Nape, hata tusaidia tu. Mimi balozi wa Asas, tena balozi wa kudumu, ndio big balozi Asas. Kunywa uvimbirwe, kunywa unenepe, kunywa sura ionekane. Nadhani mnamuona binti yangu ameshaanza. Nitapiga hodi kwa Asas, watamsaidia. Kwa sababu Asas wenyewe hawa hii mambo ya miziki nini, lakini kwa watu kama hawa wanakwenda nao mbele. Na ahidi swala la Asas niachie mie, litaenda. Lakini jana nikampigia Diamond Platnumz. Tena ngoja nimpigia. Hadi bila kumsikia mwenyewe. Diamond Platnumz bwana aliiona statement ya niliyoiandika kuhusu huyu. Diamond Platnumz akaniambia, mwenyekiti, ukiwa na huyo binti nipigie, na mimi na yangu naomba. Akanipa maelekezo na yatamka hapa mbele ya vyombo vya habari. Diamond akaniambia, bado huyu hajaamka huyu. Vijana wanalala kweli kweli. Maana wamekula daku saa 10. Wametegea bado robo saa tu daku ivunjike, wenyewe ndo wanapiga daku. Diamond akaniambia, Steve nipigie ukiwa na Jacqueline. Na bahati nzuri hapa nampigia. Akasema atagharamia video ya Jacqueline yote. Kanituma hivyo. Akasema Diamond Platnumz, na nukuu, akasema atampa nyimbo moja Jacqueline aimbe na Zuchu.
Na akaniomba nimtumie nyimbo za Jacqueline aangalie jinsi gani anaweza akamsaidia zaidi. Na akaenda mbali zaidi, Diamond akasema Jacqueline anatakiwa apimwe apate baiskeli ya umeme. Akasema yeye kama Diamond ni nani asimchangie Jacqueline. Na akaniomba kwamba apite pale kwenye redio yake, atafanya interview na nyimbo zake zitakuwa zinapigwa kwenye redio yake. Ametoa ofa. Nilipoongea jana na Platinum alisikitika sana. Na ameniambia ukifika nipigie jana, nataka niongee na Watanzania. Kwa hiyo mimi nikaliona ni jambo lenye heri, nikaliona ni jambo zuri la Diamond kutoa support hii kwa Jacqueline, na akaomba nyimbo zake kwa sababu anasema yeye ana uwezo wa kutengeneza zile beat nzuri. Kwa hiyo ana uwezo wa kumsaidia kutengeneza nini? Beat nzuri. Unaona jinsi gani taasisi ya Mama Ongea na Wanao inavyopiga hodi kwa ajili ya watu na kwa niaba ya mama yetu kipenzi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru Diamond sana kwa msaada ambao ameutoa kwa Jacqueline. Kitendo cha kumpa nyimbo moja na Zuchu na kitendo cha Diamond kama Diamond mwenyewe kukubali kushirikiana nasi ni jambo lenye heri sana. Na niombe kwa wasanii wengine, wapo akina Amo, wapo akina Mario, hata Gigi wapo. Niwaombe sana, ni muda sasa wa kumbeba huyu. Nimshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Gabriel Makalla, na yeye ameamua kushiriki moja kwa moja na Jacqueline hadi siku ya tukio. Niashukuru makampuni ambayo yameahidi, yamesema kwamba kwa niaba ya rais na mawaziri baadhi wamemwona Jacqueline kupitia kwenye mtandao wetu, wamesema kwamba watashirikiana nasi kuhakikisha Jacqueline anafika mbele zaidi. Lakini kama alivyosema Bananga, hatuwezi, Jacqueline hataki kuishi kwenye kuimba tu, kwa sababu Jacqueline hafanyi show. Jacqueline anaimba tu nyimbo akiwa ametulia. Tunamtengenezaje awe kwenye ubora zaidi? Jacqueline iwe isiwe, anatakiwa kurudi shule, anatakiwa akitembea awe na vyeti vyake. Tusizani kwamba ulemavu sio mwisho wa kuwa na elimu bora. Tunao watu walemavu wana PhD, tunao watu walemavu manaibu waziri, makatibu wakuu, tunao watu walemavu wana uwezo mkubwa, mainjinia, tunao watu walemavu wana sifa zote, mamama bora kwenye familia. Kwa hiyo kuwa mlemavu, kuna muda mwingine Mungu anakupa njia nyingine. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutowakatisha tamaa, ni kuwabeba walemavu hawa kwenda nao saiti, na linawezekana. Tuanzeni na Jacqueline. Kama ana uwezo wa kuandika nyimbo zake akatunga akaimba, huyu mtu anaweza. Mimi nimesoma soma sana. Lazima tu advise hawa Waingereza wanaita ku advise. Exactly, lazima tu advise hawa watu. Tusiwaache tu wakawa long decision. It is not fair. It's not fair. Wakiwa long decision is not fair. Lazima tu advise. Watu wanacheka. Sasa leo kakikamata hii. Lazima tu advise watu wakifika mbele, mileage yao ikiwa mbele hivi. Sisi people can stand we say kwa ajili yetu. Hey, people can stand useme huyu jamaa huyu au dada huyu kapiga hatua kwa ajili yetu. Unafurahi. Kuna muda mwingine usiwaze malipo.
Ya mtu aliyepiga hatua kupitia wewe. Kuna muda mwingine msogeze mtu, malipo ni kwa Mwenyezi Mungu. Huyu maskini ya Mungu anapambana kwa knowledge yake, sio Zumaridi huyu. Huyu ni mtu ambaye anapambana amkashifu Mwenyezi Mungu, anapambana akitafuta kesho yake mwenyewe. Watu wa hivi ni wachache mno katika dunia ya leo. Kwa hiyo niwaombe na nimpongeze Diamond kwa hili alilolifanya, akimaanisha kwamba yuko tayari kumsaidia. Nimpongeze sana. Nyimbo moja na Zuchu, kumsaidia kutengeneza biti nzuri, kumsaidia baiskeli ambaye amesema lazima, hatuwezi tukatoa baiskeli vivi bila kupimwa nini miguu, kumsaidia kupimwa miguu apate baiskeli nzuri. Lakini Diamond akaenda mbele zaidi akasema lazima Nyerere huyu mtu asaidiwe, nyimbo zake zote ziwe zinapigwa pale, afanyiwe ile ili ajione na yeye ni faraja katika mziki. Na tuombe wasanii wengine wakubwa. Mimi nawaambieni nyinyi kweli, nyinyi hamjasafiri kidogo, nyinyi mnaishiaga Mburahati na hizi ziara ziara zenu Dodoma wapi, nyinyi hamjaendaenda ma Europe huko, hamjaenda huko, hamjakanyaga mamtoni. Ulaya ile umeiona ile Marekani ile, wakiamua kubebana wanabebana mpaka yani huku unaangalia mtu eti unamuingiza kwenye lebo unamuingiza mtu kwenye lebo eti kwa sababu. Mimi nitaitamani lebo itakayomuingiza siku moja Jacqueline kwenye ile lebo, nitaona hii ni lebo ambayo haibagui, haichagui. Mnafika mahali mnachaguana tu lebo, nimemuingiza nani, nimemuingiza nani, mkiibiana ndo tunayajua mengi, mkishadhulumiana huko. Ifike wakati mwachukue hawa kina Jacqueline, mtoto wa kike ambaye hajakata tamaa, dumbukizeni katika hizi lebo. Hata ma NGO makubwa huko wataona, hata kama hajui basi kuimba. Kuna NGO zinamwangalia Jack katika kujipambania, navyo vinashindikana. Nyie mnachukua watu huko, mkishadhulumiana mnatupa kazi sisi kupangusa tu. Tunapangusa. Mchukue mtu ambaye anajielewa, form 4 huyu, tukimrudisha shule 6 ndani, you know nyingi tu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, nishukuru serikali ya Samia Suluhu Hassan kwa dhamira nzuri, na sasa hivi serikali ya Samia nipongeze, imejenga mabweni karibia 130 ya shule za walemavu Tanzania. Lakini vile vile ina mpango mjadala wa kuinua watu kama hawa nchi hii nao wawe zaidi kitaifa na kimataifa. Kwa Jacqueline, siku ya uzinduzi wake tutakuwepo wote, tuombe Mungu tu. Niombe wadau mbalimbali wamsaidie Jacqueline. Niombe serikali ya awamu ya sita imsaidie Jacqueline. Nimshukuru Diamond Platnumz kwa dhamira yake nzuri ya kumsaidia Jacqueline. Asante sana popote alipo. We say thank you. Niombe makampuni mengine na radio nyingine. Tuna wengi wakina Uncle Joe Kusaga, kina Majei. Tuna wengi wana uwezo wa kusaidia hawa. Tusisubiri mtu afe. Mimi sipendi kweli kusifiwa. Nyerere alikuwa kiboko wakati mzima. Nipe mipango. Hii mambo mnakuja kuaga pale, huyu mtu kiboko bwana. Kiboko vipi? Mimi nitaamka na kupa kofi na lala tena huyu. Namnongoneza tu Mungu, huyu mnafiki. Nipe nafasi mbata moja afu nakufa tena. Ndio maiti ya kwanza inainuka kupambata. Wewe mimi kiboko wakati niko hivi kwa kuniambia kiboko wala kunipa nini? Michongo au sio bwana? Mimi kiboko vipi? Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari. Niwaombe kwa kumalizia, shikeni kalamu zenu.
Tunapoelekea Tanzania ni kushikamana. Watanzania wote lazima tushikamane. Sasa hivi ni muda wa Mtanzania unapotoka nyumbani, unaporudi, hakikisha umekagua homework za mtoto wako, hakikisha umemkagua mtoto wako, hakikisha umekaa na mtoto wako kubadilisha naye mawazo. Shetani anakuja kwa kasi. Shetani anakuja kwa nguvu zote. Maana tunapopata hadhara kama hii, na sisi ndio tunatakiwa kufanyaje? Kusema kupitia Jacqueline. Tumeona Uganda, Rwanda na nchi zingine wamepinga pinga, na sisi hatukubaliani, na mama amesema taifa letu ni taifa ambalo Mungu amelipa baraka. Taifa hili lina miko na maadili. Lina miko na maadili yake. Hatupangiwi na maadili kwa sababu aidha tunakopeshwa au tunasaidiwa. Maadili hayapo katika mkataba ya mkopo au kwa njia yoyote. Tuna miko yetu, tuna wasifu wetu. Tanzania toka Mwalimu Nyerere kuna wasifu ule, ukimwona Mtanzania nganga likanyooka hivi, sio hivi, sio hivi, Mtanzania kanyoka hivi. Maadili yetu tusimame nayo kwa kulinda heshima ya taifa letu. Tukipokonyoka kwenye maadili, tutaenda kuumiza kizazi kinachokuja. Tutaulizwa, niliwatanguliza hamkulinda maadili, mmeenda kuangamiza kizazi kinachokuja. Tusimame na Tanzania yetu kwanza. Mashuleni huko mnapopata nafasi ya kwenda kuwatembelea watoto, mnaita nini ile Kiingereza? Mnahitaji kutembelea mtoto, inaitwa nini kwa Kiingereza? Visiting day. Visiting day nilisahau kidogo, naijua. Mnapoenda kwenye visiting day, hakikisheni mnakaa na watoto wenu. Tupo katika dunia, mke na mmeo mpo bize na simu kuliko kuwa bize ndani ya nyumba na mtoto. Turudini kuwa na hofu ya Mungu, tuilinde Tanzania yetu, tubebane kama tunavyoenda kumbeba Jacqueline kwa ajili ya kesho na kesho kutwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni sana, na sisi kama taasisi tutasimama na nani? Na Jacqueline. Nishukuru familia, nimshukuru mama yake Jacqueline. Naomba usimame kidogo. Mama Jacqueline, usikate tamaa. Wewe ni mwanamke shujaa. Wakati unapata taarifa hizi ulikuwa na mawili, mzima ama la, lakini ulienda kumpokea mwanao akiwa yuheri wa afya. Hilo ni jambo la kumshukuru nani? Mungu. Pambana kama ulivyopambana kubeba mimba ya miezi 9. Maana ulibeba kiumbe ambacho hujui kitatoka mzima ama la hasha. Lakini Mungu amekupa huu mtihani wa kutengeneza lile jina, wewe ni mama, na kiukweli wewe ni mama. Pambana na mtoto wako, nasi watoto zako wengine tunakushika mkono kwa namna moja ama nyingine. Dada mtu ambaye ndio meneja, unapokwama tushike, tuite, tutakusaidia. Jacqueline, simu zetu masaa 24. Lakini sio saa 8 8 tena 9 tena itakuwa tena udhuru nyingi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuruni sana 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 sana, niseme asanteni, tupo pamoja, na kama kuna maswali mimi nitaruhusu nini. Tunao hapa waandishi wa habari na dada Jacqueline. Jacqueline, sogea hapa, Diamond Platnumz anakusalimia. Ngoja, huyo hapa. Simba.
Rudini nyuma jamani, si mnazumu.
Sawa Simba. Sasa tunakusikia Simba.
Dada.
Ndio Simba. Ndio Simba. Ndio Simba. Ndio Simba.
Zake akaamua kudedicate muda wake kufanya jambo kama hilo.
Ndio Simba.
Na nafikiri jana mimi nilikwambia, tulivyozungumza, nikakwambia nilivyoona mimi niligusa kweli.
Ndio Simba.
Nikamwambia hadi yangu iko pale pale, nikamwambia cha kwanza nitakusaidia kuhakikisha dada Jackie kwanza nyimbo zake kuzisikiliza na kuzihakikisha kwamba kweli zinafanyika kuwa hiti,
Ndio. Sawa Simba, shukrani sana Simba.
kuzipa mwongozo kama kuna shida. Na nakumbuka jana nilikwambia unitumie pia, nilisikiliza, nimesikiza nyimbo ile aliyofanya Mama Samia, nzuri kweli kweli, sikiliza nyimbo tofauti, naam, nimesikiliza na kusema na mimi miongoni mwa vitu ambavyo nitasaidia, cha kwanza kuhakikisha namsaidia anapata nyimbo nyingine ambazo zitakuwa hiti, lakini kumpa msaada wa kushirikiana na baadhi ya wasanii kutoka Wasafi.
Hongera sana Simba.
Lakini ukiacha hivyo, nikasema mimi nitasaidia kumlipia video, nitamchangia video moja katika hiyo EP yake.
Ndio Simba.
Lakini ukiacha hivyo, kumpa promotion katika Wasafi Media, bwana, kumpa promotion kadri tuwezavyo na kadri Mwenyezi Mungu atakaona inafaa kwake kufanikiwa. So mimi nikupongeze sana, lakini pia nimpongeze yeye kwa namna ambayo angekuwa mtu mwingine pengine asingeona kutaka kufanya hivyo, lakini yeye anaonesha kabisa na ana inspire watu na kuonesha watu kwamba hapana, no matter what the situation comes, kuna still kuna fursa, unaweza kufanya hivi, unaweza kufanya hivi. Hilo ni moja ya vitu ambavyo vimenigusa sana, nikasema hapana, kama mwanadamu mimi nina kila sababu ya kuisha na nasaidia na tena nirudie tena. Kwa mimi nakupongeza sana sana. Hiyo mtu mwingine kama hakufahamu hajui wewe, anaweza akachukulia juu juu mtu mwingine, lakini unachokifanya kama hicho, hata mfano jana umenipigia, tumezungumza, ananiambia bwana, kuna hili, kuna hili, kuna hili, ungeweza kuniambia hapa maeleza haya.
Ndio Simba. Asante sana Simba, waandishi wote na wadau mbalimbali wanakusikiliza hapa na dada Jacqueline. Jacqueline, msalimie Simba mwenyewe, maana ulikuwa ndo ndoto yako.
Habari kaka Simba.
Salamu, hali vipi?
Nzuri, nashukuru sana sana sana. Asante kwa msaada wako, asante kwa sapoti yako.
Mimi nakushukuru sana
Mungu akubariki, umeonyesha mfano mzuri, umeonyesha kitu cha pekee sana. Mimi nichukue nafasi hii kusema asante, na mwezi huu ni mwezi mtukufu, na kuombea Allah akuzidishie kila utakapotoa, kila utakapogusa na kila utakachofanya. Asante sana.
inshallah, lakini pia nakuombea Mwenyezi Mungu abariki safari yako ya muziki ifanikiwe zaidi.
Ndio.
Najua mwanzo kunakuwa kuna vikwazo tofauti tofauti, lakini naamini kwa nia njema unaoifanya kujitafutia riziki, Mwenyezi Mungu naye atakuwekea wepesi ili izidi kufanikiwa kadri siku zinavyozidi kwenda, penye milango kufungika ifungue na ufanikiwe zaidi.
Ndio. Asante sana, naomba usinichoke, uendelee kunisapoti na mimi univushe.
Usijali, usijali.
Simba we kwa Mungu uitwi na mluzi, we unaitwa na watu. We kwa Mungu Simba uitwi kwa mluzi, we kuna watu watakufuata watakwambia unaitwa peponi.
Bana, mwenyekiti, nashukuru sana bana, tulikuwa na rekodi mpaka asubuhi, rekodi mpaka asubuhi ilikuwa kuna
Pole pole, nimeona vijana wako wanakwambia kuna mzigo mpya unatoka.
kwa mabantu tulikuwa na Jux jana tunarekodi sasa saa 1 yani hapa nakumbuka niwe ofisini.
Mimi nilijua umekula daku saa 10:30 nikajua huyu atakuwa kachoka huyu. Basi shukrani kaka yangu, tuko pamoja na baadaye tutaomba wakina Dida wamfanyie interview dada.
Asante, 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 nashukuru. Sawa sawa, limeisha.
Inshallah, inshallah. Kila jambo heri shaka.
Haya.